Naenda kuipanga. Yeah.
Zile
Amejaa kwenye mfumo cha.
Ujue blaza na hela hapa tu.
Oh.
Oh, watoto wanajaa.
Lazima aruke kamba wewe.
Ambo aruke.
Swaga tu kwanza sura tu nikimwonyesha nikamwambia pigo kama hilo unaionaje? Lazima je.
Mna blaza wewe.
Wewe nikikuonyesha message wewe unazimia wewe. Hapa pa mchana mchana kweupe unaanza kulala usingizi.
Tena mimi naotea vile. Naotea vile vya kanisani, vile vyombo vya kanisani. Acha ona wote mabame vile vya kanisani vile. Vile vimbaji kwaya.
Sasa subiri wewe.
Wote mabame
Mimi nikikuonyesha message umeamka asubuhi, usingizi unakuja tena mara ya pili, sio mchezo. Sawa? Oh. Pita nje hapo inaacha ujue. Kilimanjaro ni upanga. Upanga ikipita nje hapo inaacha ujue.
Karibu.
Asante.
Karibu mchungaji.
Asante, asante. Asante, asante.
Karibu.
Asante. Kijana anafanya usafi.
Ah, kachali hapo wanafanya usafi.
Habari yako? Marhaba. Habari zenu?
Eh.
Habari zenu?
Sawa.
Kabla yote nijitambulishe, naitwa Mchungaji Petro Mgaya. Leo imempendeza Mungu nitembee nyumba kwa nyumba kwa ajili ya kushuhudia neno la Mungu. Kwa hiyo nimekuja hapa kwa ajili ya kuwaletea habari njema za Yesu. Sijui kama mko tayari kuzisikiliza.
Tuko tayari.
Okay, sawa, nashukuru sana. Na basi kabla yote naomba ningeomba kwanza, nimuombe kwanza Mungu. Tufunike basi macho. Baba Mtakatifu, Mungu li hai, tazama Bwana, niko hapa kwa ajili ya neno lako. Naomba Yesu Kristo katufunike na maneno haya ambayo nitakwenda kuongea, naomba Bwana ukaachilie neema yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nikiomba na kushukuru. Amen. Basi kwa kumheshimu Mungu mnaweza mkaweka simu mara moja, alafu tusikilize kwanza neno la Mungu. Nitasoma kitabu cha Mhubiri sura ya 12 mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, wala haijakaribia miaka utakaposema mimi sina furaha katika hiyo. Neno la Mungu linasema mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, wala haijakaribia miaka utakaposema sina furaha katika hiyo. Maana yake nini? Ukisoma katika Ibrania, Biblia inasema kwa maana wanadamu wamewekewa kufa mara moja, baada ya kufa ni hukumu. Kwa hiyo sasa sisi binadamu tuko hai leo, lakini wakati wowote tunaweza tukaondoka duniani. Sasa jambo la msingi ni kwamba Mungu anatukumbusha kwamba tumkumbuke yeye katika siku za ujana wetu. Unajua Mungu anawategemea vijana kama nyinyi, vijana wenye nguvu. Taifa pia linawategemea vijana kama nyinyi, vijana wenye nguvu. Lakini pia usipokuwa na Mungu, shetani pia huwa anawatumia vijana kama nyinyi. Unakuta vijana wanavuta bangi, vijana wanalewa, vijana wanashinda kwenye mabaa, vijana wanashinda kwenye vijiwe, hawana kazi zozote. Mwisho wa siku unakuwa mwizi, mwisho wa siku unakuwa malaya, mwisho wa siku unakuwa tu ni muhuni fulani. Kwa pale shetani anakuwa anakutumikisha. Si kama mnaelewa vizuri. Kwa sasa ujumbe wangu wa msingi ni kwamba mkiwa vijana kama hivi, ndio wakati wa kumkumbuka Mungu, ndio wakati wa kuokoka, ukawa unamtumikia Mungu, unamwimbia Mungu, unafanya kazi ya Mungu ukiwa na nguvu. Lakini ukisubiri mpaka uzeeke, kuna dhana hii watu wanasema nitaokokaje nikiwa kijana? Hapana, unaweza ukaokoka ukiwa kijana na maisha yako yakawa vizuri. Mimi mwenyewe hapa nimeokoka bado kijana, nimeokoka tangia kijana, hata kabla sijaoa, lakini Mungu amenisaidia mpaka sasa namtumikia Mungu na nimeona faida nyingi sana za kumtumikia Mungu. Si kama nielewa vizuri watu wa Mungu. Ehe, labda kuna mwenye swali lolote kabla sijaendelea?
Kwa mimi, kwa uelewa wangu mimi. Kuokoka ukiwa kijana bwana, haiwezekani.
Haiwezekani.
Nadanganyana huko. Unakuta mtu anaokoka bado mtaani tuko wote. Babu natamani kweli na meza macho. Kama mna faidi ko. Mimi kwenye swala la kuokoka bwana, ngoja kwanza umri uendeende kidogo. 90 100 kidogo hivi kule kidogo, nikishaanza kuona kidogo naweza, lakini naweza nikampa, lakini kwa saizi hamna.
Ni kujibu swali lako kwamba utaokoka baadaye. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu, unajua muda ambao tulio nao sio wetu. Nikisoma katika kitabu cha Yakobo sura ya 4 mstari wa 14, Biblia inasema hivi, walakini hamjui nitasoma mstari wa 13. Biblia inasema hivi, Haya basi, ninyi msemao leo au kesho tutaingia katika mji fulani na kukaa humo mwaka mzima na kufanya biashara na kupata faida, walakini hamjui yatakayotokea kesho. Uzima wenu ni nini? Maana nyinyi ni kama mvuke uonekanao kwa kitambo, kisha haupotea. Unasikia kijana? Maisha yako ni kama mvuke. Maisha yako kijana ni kama mvuke. Mvuke unaonekanaga ni dakika sekunde moja tu, yani sekunde mbili tatu umepotea, hata dakika haishi unapotea. Pia maisha yako, maisha yetu ni kama hayo majani. Haya majani sasa hivi ni asubuhi, bado jua halijafika, jua la mchana bado halijafika, jua la mchana. Majani yanapendeza, lakini ikifika jua la mchana saa 8 unakuta majani yote haya yananyauka. Ndio kama maisha yetu. Sasa hivi unaweza ukawa na jeuri kwa sababu ni kijana, una nguvu na jeuri yoyote ile, lakini umri unakuja ambao hautakuwa na jeuri. Utatamani kuokoka, hautapata nafasi. Utatamani kumgeukia Mungu, hautapata nafasi. Lakini pia umezungumzia kwamba utakuwa ukishazeeka, labda ukishakuwa na umri mkubwa huko mbele. Sio kila mtu anakufa uzeeni. Wapo watu wanakufa bado vijana wadogo. Usikii watu wanapata ajali na bodaboda wanakufa.
Ni ngumu mchungaji.
Watu
Kufa kijana ni ngumu. Sababu si kijana wepesi kwenye ajali unajizuia, kama kwenye kitu unajizuia.
ni ngumu.
Pikipiki unaweza ukaruka ko magonjwa yenyewe jana unauma afu unajikongoja unaenda hata kile kilabuni hivyo.
Hey, kijana hapana. Hapana, hapana. Kuna watu wanakufa bado vijana.
Na faraja za mademu au
Kuna watu wanakufa bado vijana. Pia kwenye ujana huko ndo kuna mambo mengi.
Gumu sana.
Wengi wanapotea kwenye ujana. Unapata maukimwi, unapata magonjwa.
Mzee, kiufupi mi bado sana mzee. Yaani mi kwangu mzee bado sana.
Sawa. Lakini sikulazimishi kwa sababu mimi nimekuja kwa lengo la kwamba mtu ambaye anakuwa tayari ni kwa hiari yake. Rafiki yangu hapa unasemaje kuhusu haya maneno niliyoongea? Labda una swali lolote
Mimi mchungaji sina swali lolote.
au una swali? Umeelewa nilichokiongea?
Lakini nimeelewa sana haya maneno.
Maamuzi yako?
Mimi mchungaji, kwa maneno uliyoongea kwamba tumkumbuke Mungu tukiwa vijana. Tukiwa wazee kwa kumkumbuka Mungu ni vigumu sana. Kwa kweli nikiangalia wazee wengi kumkumbuka Mungu inakuwa ni vigumu sana. Mpaka wengi wanakufa, wengi wakiwa na uchawi labda wanakufa na wakiendelea na dhambi, lakini ukiwa uzee kumkumbuka Mungu ni vigumu sana. Alafu kitu kingine mchungaji umesema kwamba hatujui itakayotokea kesho, tunaposema kwamba tutaokoka kesho.
Ndio. Ndio, ni Biblia inasema.
Mimi mchungaji, kwa hilo kweli nimenigusa kwa sana.
Ndio.
Kwa nimejua kwamba hatuwezi tukajua kesho tutaamkaje, hatuwezi tukajua kesho itatokea nini, itatokea kitu gani. Kwa hiyo maneno yamenigusa sana. Nikitazama kuna wengine waliwaza kwamba leo tutafanya kitu fulani, tutafanya kitu fulani, kesho tutafanya kitu fulani na kitu fulani. Lakini nafika kesho nakuta asubuhi tu anaamka mtu amekufa, au kesho kabla hajakamilisha hicho kitu anapata ajali anakufa. Kwa hiyo mimi najua kwamba hata tukisema tu vijana tuwezi kufa, lakini tunaweza kufa kwa lolote.
Sawa sawa. Sasa maamuzi yako hapo ni yapi? Upo tayari kugeuka uache hayo maisha ya dhambi ukampokea Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wako ukaanza safari ya wokovu, au unasemaje?
Mimi niko tayari.
Upo tayari?
Niko tayari.
Hongera sana. Hongera sana. Mungu akubariki sana. Umefanya maamuzi mazuri. Huyu ni rafiki yako au mnakaa wote hapa?
Huyo ni kakangu tunakaa wote geto moja.
Ah, okay, ni huyu ni mkubwa kwa wewe. Oh, sawa sawa. Basi nashukuru sana, mbarikiwe sana kwa kufanya maamuzi hayo. Basi piga tu magoti kwa kumheshimu Mungu. Unaweza kupiga tu magoti. Barikiwe sana. Maamuzi mazuri sana, hautajutia. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya mtumwa wako huyu. E Bwana, nashukuru, nasema asante kwa sababu ya neema yako. Najua Yesu alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Nami namleta kijana huyu aliyefanya maamuzi ya kupokea Yesu katika ujana wake. Naomba muongoze, umlinde. Neno lako ni taa ya miguu yangu. Nami naamini Bwana, neno lako litamuongoza kijana huyu awe salama katika ulimwengu huu ulioharibika tangu sasa. Naomba muongoze katika safari ya wokovu, umlinde na kumchunga katika jina la Yesu Kristo, nikiomba na kushukuru Bwana Yesu. Amen. Umeshaokoka. Mungu akubariki sana. Hongera. Amen. Barikiwe sana. Okay, ni hivyo kwamba ni kaka wako, mnakaa pamoja. Basi Mungu akubariki na najua utaendelea kumpa maneno ya Mungu kadri utakavyokuwa unajifundisha kanisani. Lakini pia leo jioni tuna ibada. Kwa hiyo utakuja ibadani, kuja hivyo hivyo ulivyo. Wala usiwaze nguo, sijui nitakujaje, wewe njoo hivyo hivyo. Shetani ataanza kukuhubiria, marafiki zako wataanza kukuhubiria. Lakini pia hata huyu kaka yako anaweza kawa namba moja kukushawishi wewe na kuona umepotea, lakini mimi nikwambie njia uliyoamua haujapotea. Utakuwa salama. Biblia inasema wamtumainio Bwana hawataaibika milele. Kwa hiyo hautaaibika milele.
Hebu simama na Mungu katika neema ya wokovu uliyopokea, mshike Mungu sana sana. Utakuja kanisani baadaye, utajifunza mengi na mengi, tutaongea kanisani. Kwa sasa ngoja niende nyumba nyingine kuendelea kushuhudia. Basi Mungu akubariki, niwatakie wakati mwema wote. Na wewe kijana utaendelea kufikiria kama utaona vema baadaye mwenzio anapokuja kanisani.
Hilo limeisha.
Karibu sana kanisani. Tusiweke jeuri kwa sababu ya uzima, kwa sababu ya uzima ambao Mungu ametupa. Muda wote tunapotea tu. Basi mimi niwatakie wakati mwema. Haya, asante.
Vainje wapi?
Haya. Watoto hamjambo? Asante. Haya, mimi naenda.
Jicho likikukosesha afadhali uling'oe kuliko jehanamu. Sikio likikukosesha afadhali ulikate kuliko jehanamu.
Oya. Eh bwana. Tukutane baa hapo maokoto papo hapo. Inaonekana kabisa tukutane baa maokoto papo hapo. Maana unajua tena. Ah, wewe fanya haraka haraka bwana wewe vipi? Hela ipo leo nimetusua na wewe Wasafi Bet wametiki mzee. Ah, hakika wai wai basi sisi unajua tena hapa natakiwa tupige maokoto nini? Ah, kinoma yani mimi ndo naenda hivi. Fanya kweli basi au? Wai wai mzee, alafu niko tia nimejaa mfukoni humu mimi ndo naenda hivi. Fanya haraka harakati mapema chapu mimi naingia baa. Chapu basi usichelewe maana baadaye leo na maokoto ya kutosha kabisa. Chapu chapu basi ndo naingia baa hivi.
Luis Jose Miquissone,
Kwa hiyo
pasi nzuri, Fabrice Ngoma inapita, inajaribu kwenda lakini na Jope uwanjani.
ndo nimeingia, si unasikia mpira huu mzee, mpira huu mapema mapema nimeshaingia.
Pa Omar Jobe yuko ndani ya dimba na mlino ndani katika Luis Jose Miquissone.
Dada habari? Kwema. Huyu kichaa vipi?
Chefando Mano
Hajafika? Hajafika. Ah, leo nimemwahi. Ngoja nimpigie simu kwanza nione.
Jamaa wako ameniwahi nini wewe? Shenzi kweli leo. Eh, jamaa.
ni Ahali sasa.
Wai mzee, mbona hujaja leo? Umechelewa sana wakati mimi nimeshafika hapa nimekuwa.
Ah, okay.
Anacheza vizuri
Umeshawahi? Sasa hivi nakuja hapa niko najicheck check hapa, si unajua tena jamangu. Agizaga kabisa. Nikifika mimi hapo ni chap
Haya poa.
Fabrice.
chap.
Dada naomba safari moja.
Simba anajaribu kutafuta bao.
Tamani leo ni leo ya hatari yani.
Triple C anamwacha vizuri kabisa Cletus katika nafasi ile pa Omar Nalo.
Naomba safari moja glasi. Okay, asante nashukuru.
Kushe.
Kwenda kujibu shambulizi, wametoka Ahli, lakini Chama akaisukuma timu juu, ikatengwa tena kwa Onana, lakini aliingia Almalul na kwenda kutibua mpango, anatoa mpira nje.
Asante dadangu, safi. Naomba na Kilimanjaro. Ndio venyewe hivi.
Ni.
Nakupigia songa mbele. Nakupigia. Nakupigia songa mbele.
1 7 7 8 7 8 7 8 na kauli mbiu ya marathon hii maendeleo ya taifa letu.
Shewa, niambie.
Karibu kimbie na mbunge wako,
Sawa sawa.
Uko poa?
tukutane Dodoma.
Naona mambo sio mabaya.
Bwana shughuli. Hapo hakika, hapo hakika.
Umefika kwa wakati. Unaona vitu hivi? Ah, sana.
Hapo sawa.
Sasa ehe. Vitu vizuri sana, sikutegemea kama utafika kwa wakati she.
Hapo hakika, hakika jamaa.
Uhakika. Sasa hapo waiter, hebu mfungulie.
Hatari.
Sasa Kilimanjaro.
Yaani hakika.
Wewe kunywa, hata tu usiwaze kunywa kunywa kunywa.
Hakika, jamaa hakika.
Ah, kunywa tu usiwaze. Kunywa tu. Ah, wewe mama leo achaga tu.
Leo lazima nibebe hata kwani kuna shida.
Umeona? Ah, sasa kufanya.
Najilaza tu hapa wala bila hata pressure.
Utachelewa wewe, hapa ni mwendo wa kusnap. Alafu kuna yule mwanamke mmoja hivi alisema kwamba ananipenda. Sasa nikasema ananipenda mimi. Hebu tuendelee kunywa mimi na mimi na mimi. Mimi. Huko. Si bora tunywe.
Ah. Bora tu mtaani mtaani kule.
Ndio maana nilisema mbona wasela kama hao. Hebu nigei five kwanza. La sana. Mimi na wewe nini wewe, hebu leta kinywaji hicho. Unaona kama unamimina kama tatu.
Yaani taratibu bwana, taratibu taratibu.
Hivi taratibu. Ila kweli
Kana simpanda taratibu.
ila kweli maana nikienda nyumbani
Mimi ndo nashuka vizuri. Mimi kwenye bongo hapo.
na wapangaji nyumbani kule wamejaa zaidi ya milioni 10. Wewe unafikiri utaniambia nini? Hebu tugonge cheers kwanza. Vinywaji vyenyewe nipo namna hii. Umeona? Tunaendelea kuangalia na mpira kule. Mambo safi, yaani na enjoy life. Yaani nianze kuokoka mimi. Kuokoka ndio nini?
Eti mimi naenda kanisani, nikamwambia wewe nendaga.
Nendaga tu, afu nimekasikia kwamba kanasema baba unaweza, baba anaweza, namjua baba yule wewe.
Nendaga mimi.
Hebu tuendelee kunywa hapo.
Kutana naye.
Muuliza like kutana naye baba wewe. Ah, tupige usajili huyu.
Ah, kichaa mtaani.
Ulisikia?
Nikizani kibonge na makofi.
Hebu nipe story kidogo ilikuwaje?
Ya wananchi wengi, ya Watanzania wengi katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa.
Kinaambia eti wewe blaza unajua hizo kofia zako unazovaa na huu uni na wanawake. Nikamwambia wewe dogo, utatembelea moja. Mimi masuala ya Mungu Mungu sitaki.
Walete Young Africans wananchi, DJ walete Masandawana Mamelodi Sundowns.
Tena mchungaji wako amekusha upako wa kishetani huko, kwanza kuniletea mimi habari za kimungu za kutandika.
Ikawaje?
Oh, nikamwambia dogo, hebu funga bakuli yako, nikatulia kimya.
Kazi ipo. Hii ni robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika
Sasa nilikuwa nimeshapiga kidogo tu,
Si ulikuwa piga vitu vyetu, tuendelee kunywa ndio maana raha hivi nakwambia hivi vitu vyenyewe
robo
nikawa nipo.
mbona hivi?
Uwanja
Nikamwambia dogo.
Atiwa nimetoka kuongea na wife.
umefurika Chidi Diarra, Ibrahim Bacca yupo Bakari Nondo Mwamnyeto, Maxi Nzengeli pia
Safi. Uzima upo, uzima upo. Ah, bwana mwenzio nimeokoka. Umeokoka maana yake nini?
Jonas Mkude kama ingizo jipya, hajaonekana mara nyingi, lakini sio mara ya kwanza kwake kucheza robo fainali.
Akasema bwana mimi nimeokoka. Umeokoka maana yake nini? Akasema hivi. Siku kwanza nilikuwa nalewa na nyinyi, nilipiga starehe na nyinyi.
Gamondi Master alishawahi kuwa kocha wa Mamelodi Sundowns, ameanza na ulinzi watano kwenye mstari wa
Nililewa pale Maokoto pub tulikuwa tunakunywa kama tunavyokunywa hivi. Si unaona tunaendelea kunywa hivi.
Uhakika sasa hela tunatafuta za nini kwa mfano?
mwisho, viungo watatu na washambuliaji
Kama wanawake wanakula, wanawatumia, sasa shida nini?
Nikamwambia dogo, Mungu unamjua wewe?
Mosa Lebusa, nyota wa Mamelodi Sundowns aliyopata nafasi ya kuanza hii leo, anaonekana Teboho Mokoena
Ungekuwa unamjua Mungu sisi leo tusingekuwa nakunywa hivi vitu. Wewe huko umepotea, hela utapoteza bure ndugu yangu. Wacha kufanya achana wewe, bado kijana wewe, tafuta maisha.
Bado
hayupo Themba Zwane Mshishi kwenye mchezo huu.
Yesu baadaye, Yesu ndio nini bwana wewe? Ona sisi tunavyoenjoy utaniambia nini?
Kama nahodha, lakini
Hapo akapotea.
Leo nilivyokaona.
wako hapa kwa ajili ya kumsaidia au kuwasaidia waamuzi ambao wapo katika pitch kuhakikisha kila kitu kinakwenda vizuri.
Ambia halo jamaa. Mimi natembea kwao. Wewe hakikisha tu vitu vyako ambavyo nimekupangia kazi yangu mdogo wangu ufanye vizuri, ila mimi naenda kusonga tena kurusha majogoo.
Alikuwepo South Africa 2015, 2005, 2006, lakini kwa sasa yuko Tanzania.
Tafuta leo peke yake. Kwa hiyo akasema ah blaza, nikamwambia dogo umeanza kuniletea habari zako za jana.
Gamondi na hiki ni kikosi cha kocha Mkivuni Rulani Mokwena, miaka 37, na
Umeanza kuniletea habari zako za jana. Nilikuwa jana hivi hivi alafu leo unaendelea kuniletea.
Ndio.
ameanza na nyota Ronwen Williams,
Dogo kanyamaza kimya.
Mpaka sasa.
Teboho Mokoena, Mosa Lebusa, Bongani Zungu, lakini chini ya ukuta wake kuna walinzi watatu wa kati kiasili na mlinzi mmoja wa kulia
Akaenda kuchukua Biblia. Nikamwambia kama naenda kanisani ila pata masharti yangu unayotaka mimi kwenda kuniletea habari zako za kimungu Mungu, mimi nitakuja nikutandike makofi. Nikamwacha. Angejichanganya tu. Angeendelea. Ah, mimi leo yaani nilipanga kabisa nimvuruge nimpate.
Kikosi Bongani Zungu kwenye midfield yuko pale na Teboho Mokoena, lakini
Sawa sawa.
Wewe ningefanya kitu
Kuwa
eneo la ulinzi
ambacho hakii.
na marafiki kama hao, unalewa kama hivi enjoy.
Dingo yuko Bota huyu kutokea Mtwara
Tunakuja tunapiga story mbili
Sheti kabisa.
ambaye alikuwa kwa
tatu.
Niambia, wewe.
mkopo club
Niambia wewe.
Ndio la hiyo.
Peter Shalulile
Oh, atembelea moja.
Kunywa kunywa kunywa, tuendelee kunywa, tuendelee kunywa.
Shashaman Peter katika safu ya kushambulia ya Mamelodi Sundowns.
Mambo ya kulainisha moyo hayo. Unabaki unapata shida, hela utafute, jasho linatoka mpaka wapi?
Mfungaji bora huyu wa msimu uliopita wa ligi kuu ya Afrika Kusini
Yaani watu wamesema bia tamu.
Alafu bado tena bia tamu.
akiungana na Khanyisa Mayo.
Bia tamu hapo bado kijana kinasema bia si nini bia utaunguza figo.
Wewe unakuambia neno la Mungu ni tamu kuliko bia tamu. Wewe uliwahi ona? Acha ujinga.
Nikamwambia
Haipozi.
wacha niunguze, kwani zangu
Ni golikipa bora wa AFL
Za kwako.
si za kwako.
wa Afrika Williams anazuia jaribio ikiwa ni mara yake moja.
Sasa nikirudi nyumbani. Bahati.
Tayari hapa naona kama
Venezuela akiwa mwenyeji alichagua uwanja wa Benjamin Mkapa kama uwanja wake wa nyumbani, lakini
Nimeyumba.
wewe
Mganda huyu na alishawahi kutajwa kama anajiunga na Yanga. Samuel
Kuja tu ndio maana yake tumeona ngoja tuache bia tunataka.
Yanga katika michezo ya nyumbani katika kampeni ya msimu huu 17 katika michezo
Kupoteza
kupoteza muda wewe, acha kabisa.
mitano iliyopita kuruhusu
muda jamaa ni kupoteza tu. Kwa hata
Yaani acha.
mabao mawili pekee, wana mabao watatu katika kila mchezo.
alienda kanisani wapi huko naye anapoteza muda kama sisi wenyewe.
Nini wamefanya dhidi ya Masandawana?
Ngoja, wewe ngoja niendelee kunywa, naona kama
Oh,
Utaona hapa.
haijashuka vizuri.
muda kupoteza ni
Hii ni katika mechi,
Haijashuka vizuri.
kupoteza tu.
Kupoteza tu.
Muda kupoteza.
mechi bora kabisa hii, dakika 90 ndiye mwamuzi
Afu mbona kama system zimeyumba hivi.
Kidogo
La.
ambaye jaji
Ah, naona.
cha moto hiki wewe hiki.
wa mchezo huu katika mpira Ronwen
Hii.
Hii chuma jana nayo wewe.
Williams
Ah, hii hapa.
Ya wanaume hii.
Sipa wakati anampasia Peter Shashamani alikuwa tayari amejenga kibanda na wananchi wanapata
Kali, kali.
Cha moto hiki hapa.
faida.
Ita moto.
Huyu hapa Rulani Mokwena, kocha
Test naona kama
Mzigo wenyewe hapa, sio mchezo.
kijana, umri wa miaka 37 katika robo fainali, kocha mwenye umri mdogo.
baba kunywa kidogo afu nishtuke. Vipi hapo? Tulie tu. Nipe ninywe hiyo. Wewe unakunywaje peke yako?
Wanakamara Ibrahim Abdullah Ibra Bacca amekwenda kufanya
Wewe. Mbona kama inakata?
ni goal kick.
Hii.
Djigui Diarra miongoni mwa magolikipa bora kabisa barani Afrika.
Umemaliza yote?
Kuja kote huko wewe bado uamini.
Fundi ambaye ni beki bora msimu uliopita wa ligi kuu ya Afrika Kusini.
Ah, ninacho. Naanza kuona kama nyumbani kidogo mbali.
Mechi imeanza kwa kasi, lakini wanasomana na mwenye faida Shalulile na Lucas Ribeiro kwenye mstari wa kwanza, Miguel Gamondi akiwa dhidi ya
Hii meza naona kama kidogo inayo. Sasa
Yake na utaanguka.
waajiri wake wa zamani Djigui Diarra. Katika hatua ya makundi alikutana na Simba Belouizdad
Pia na wewe wapi na wewe?
Kekana taratibu, Kekana hapana shaka anaonekana
Hamjalipa huku jamani, hamjalipa.
anasemaje?
mpira ule haraka
Hakuna kupigwa na wewe.
Alafu nakukata wewe, unasema
mpira uko ugenini.
Mnadaiwa huku hamjalipa.
Kude kwenda chini, lakini anacheza kwa kichwa Godal kwa changamoto, lakini mpira umekwenda nje, unakwenda wakarusha wananchi.
shingapi nadaiwa?
Njoo basi.
Wewe tumelipa wewe.
Pressing nzuri na kufanikiwa kuchukua mali
Hamjalipa bwana, njoeni.
Tumelipa.
katika bench kule, anaonekana mengi akiwa na Mamelodi Sundowns mataji 10 duniani.
Tumelipa. Tumelipa.
Mnadaiwa 5,000.
Eh?
Mnadaiwa 5,000.
Bakari Nondo Mwamnyeto katika safu ya ulinzi, golikipa ambaye amekuwa na kiwango bora.
5,000 tu, 5,000. Yaani matajiri kama sisi 5,000. Eti yaani kunywa pombe zote tunadaiwa 5,000.
Mazingira tulilipa.
Salau kabisa.
Salau.
Salau kabisa.
Hao ni mawana kikontawa kabisa kibosi alafu nasema 5,000.
Kocha ambaye anaheshimu kila detail. Lebuso ameanza kwa Romwell Williams.
Unaona hii 5,000 5,000 5,000. 50 naomba change. Na 50,000 naomba change.
Ah, okay.
Siamzidishie.
Ah, sawa.
5,000.
Wewe.
Wewe niache.
Tuendage wewe, tuendage nyumbani.
Wewe.
Naona unanuka wewe. Tuendage nyumbani.
Wewe.
Nakutandika.
Subiri. Nimelewa nani mwili.
Hapo unaonekana ukula wewe, ndio maana wewe twende nyumbani.
Wewe tulia. Subiri kwanza, subiri. Nimelewa mwili lakini akili sijalewa.
Eh, sawa nimeshakuwa.
Umeona nimekumbuka mpaka simu.
Twendage nyumbani. Wewe kana ukula wewe cheki, unakunywa tu hapo utakuja utajua wewe.
Subiri wewe. Kwa hiyo
Kwa nini na? Tena kunywa maji master. Hapo ujana utakuwa.
wewe tulia wewe, nyumbani mbali wewe, anakwambia nani?
Twendage. Twendage.
Nyumbani mbali.
Twendage mbali.
Tulia wewe, tulia nyumbani mbali.
Tuliaje.
Nyumbani mbali.
Wewe.
Wewe.
Wewe. Oho, utapigwa.
Unajua nyumbani mbali?
Utapigwa.
Hata ninakufa.
Nyumbani.
Wewe.
Wewe nyumbani. Ushalewa wewe. Wewe nyumbani utakupiga. Tuliaje. Oho.
Wewe.
Unakunywa pombe hapo hata. Sawa. Wewe twende huko sawa.
Nyumbani?
Huku.
Wewe ngoja nimpigie mke wangu wewe.
Wewe utaangusha simu tena nyumbani.
Wewe. Wewe.
Umelewa sasa hizo wewe.
Nimelewa hapa nguvu mwili akili ninazo. Bana.
Afanye.
Mama watoto hani.
Anaulizia hela.
Hodi. Leo bwana geti mpaka sasa hizi hujafungua. Unawaza nini wewe? Umelewa mpaka umetupikira. Jamani, za saizi. Kwema. Oya.
Hey.
Vipi?
Funga mlango uko wazi huo.
Vipi huko ndani? Vipi? Kuna kwema kweli huko?
Ile show ya jana nafikiri mpaka nashinda nasahau kufunga.
Vipi mlokole huyo? Hayupo maana sio kama baba katika jina la Yesu. Pepo toka hayupo.
Akapo. Ingia tu jamangu akapo.
Hagao. Maana kalokole kanatusumbua kana tunasema baba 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 namjua. Mbona bado umelala? Nini shida?
Ile show ya jana jamangu.
Eh?
Ile ya jana.
Usiniambie.
So mchezo.
Kweli?
Wewe achaga.
Naona kabisa macho bado mazito.
Ilikuwa ya moto.
Ilikuwa ya moto. Hala.
Master ile.
Master.
Nilishusha.
Ulishusha. Sasa ngoja nikupe siri ya.
Kuhubiria jana. Unalewa lewa, unanuka mapombe, si ma master, si nini. Nikawa nimetulia kimya.
Na Biblia tena. We. Wewe na Biblia.
Yakale kalokole si unajua tena kale.
Kalokole. We. Kwa hiyo mwanangu mleo umelala na Mungu.
Jana eti we hapo kwa blaza unanuka nani? Unanuka.
Sasa hebu ngoja kwanza. Hebu subiri rafiki yangu. Biblia. Na jana tumetoka kutupia tungi. Hii ngoma kali. Ehe, mlokole anasemaje? Maana sije kaanza hapa tukaanza kushangaa macho na waka moto mwanangu.
Ya. Eti jana blaza nikufungulie Biblia si nikamwambia we kwanza niko tungi niache.
Ehe. Ehe.
Takutafutia nyengo sasa hivi.
Ye tata we.
Kaenda kupanga panga tungo chake humo nikasema we mimi eti okoka.
Umeona Biblia huku mwanangu.
Kaambia we check eh?
Umeokoka nini?
Handsome boy so mchezo. Kwanza nitakuwa nitinge ile shati ile ya nani ile nyekundu ile ina Simba.
Afu eti uende kwa Yesu. Si Tupac. Diamond. Ina ugoro.
Ya, afu hapa nyuma mo.
Simba. Mo.
So mchezo. Yaani nyama zote hizi. Eh? Hivi eti jana okoka.
Afu kaenda kwa Yesu. Kwa Yesu utafaa hivi kweli, si utaanza kuvaa nani wewe?
Kwanza siku nianze mimi kuvaa mifuko ya mashine.
Mashine underground.
Ah, sivai.
Ngoja nikupe story. Mlokole sa yule mlokole bwana anatuchangaza kweli.
Sivai. Eh. Wewe kweli. Ah, nikuuliza labda wewe, labda naweza kuwa unamuelewa Mungu. Hivi mimi hivi kwa mfano size hivi, eh? Umeona eh? Kiingia bamle kwanza bado na ile koti langu nikivaa ile koti kwanza nikiweka kibunda mle ndani.
Wanawake wote wako kwako. Mademu wote wako kwako.
Nikiingia mle ndani mwendo fulani eh?
Eh? Mademu wote wako kwako bwana.
Hapa bado mtu anaambia, "Ah kaka," nikamwambia wewe utahama.
Sasa yule mlokole mwenzako jana bwana akasemaje?
Eh.
Victor, nikamwambia naam. Subiri bwana na neno kidogo. Akamwambia wewe neno kutoka kwa nani? Kwa Mungu, kwangu au kwa shetani?
Mimi ningemkana makofi.
Sasa bora kumkana. Nilikuwa na pam pam.
Eh.
Nilimkimbiza Christ. Nilimkimbiza.
Eh.
Eti mlokole anakuja pale. Baba katika jina la Yesu. Nikamwambia wewe baba katika jina la Yesu hayupo, sijaimuona. Yule mlokole baba. Sasa hizi tukimkuta kuna cha kuokoka hapa na wewe. Yule mlokole anatupiga tu cha juu.
Mimi mpaka nizeeke, yani ukiona Yaani hata ndevu zenyewe hamna, alafu nianze kuokoka.
Sasa wewe sikiliza, wewe sikiliza. Hebu wewe umetoka hapa afu tukaanza kuokoka. Unacheza step, eh baba, eh baba, eh baba.
Huo ndio ushenzi ambao mimi siutakagi huo.
Niache kukata maono. Kama alafu nikaanza kucheza mimi.
Mtafute mtafute.
Mtafute mtafute zile sicheze. Mtafute mtafute, unagonga kidogo namna. Unagonga namna kidogo. Alafu eti nikaanza kwa eh baba, eh baba, maji naoga kwa budget unaisikia?
Alafu huo ndio ushetani ambao sitaki.
Mlokole wa kipumbavu na mimi sitosali. Yaani hamna kusali wala hamna kuokoka. Yule kijana ni wa ovyo.
Labda utangulie wewe.
Nani?
Labda utangulie.
Wewe siokoki. Haokoki mtu.
Mimi labda ni bado niwe.
Yaani mpaka anavyofanya vile. Jamani Jehova yule.
Nakata moto ukuje baba. Yaani baba wewe ukuje uniokoe mtoto wako. Pale ndo nitaokoka. Lakini sasa hizi wewe nikibeba 5,000 200,000 tayari naonekana mwanafiki fika pale. Waifu, umekula nini? Na wewe utahama nyumbani. Habari za lokolokole mimi sina.
Jiandae, jiangalie.
Una shida na njaa? Hamuna. Una shida gani? Hamuna. Kuokoka hapa Yesu kwanza sijaimuona, nilizaliwa peke yangu, nitakufa peke yangu.
Hapo nakwambia Yesu Yesu, nakwambia Yesu yupo, hata onyesha picha ya Yesu.
Yesu Yesu. Afu wewe nikwambia hivi, yule mrokole akikujaza maneno ukasema kaokoka. Yaani baba kunywa pombe kwisha, usharobaro kwisha.
Unajua nini? Siku tukija kusema eti nikaokoke, nikaambia we mimi mpaka nizeeke.
Uzeke.
Bata zote zile sketi zile zinajirusha hivi. Ti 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 eti niziache. Kaambia we mimi mpaka nizeeke. Kwanza eti angalia mimi kijana sasa hizi.
Uko.
Dunia yote alisibia kwa vijana hivi wanajirusha, wanajirusha mpaka miguu inaanguka. Alafu eti utaenda jehanamu, jehanamu kwa tukifika. Tuko wengi, si tuko wengi dunia nzima. Kojolea, kojolea, changanya moto nazima.
Sasa wewe ngoja. Subiri.
Tunaenda kujirusha. Na muda tunaendelea kujirusha hadi mule.
Subiri. Ngoja, ngoja. Kwa vipi twende mwanangu tukaliwashe lingine au unaonaje? Hiyo imeisha. Tukaliwashe lingine.
Hapo sawa.
Twende kawashe. Twende kawashe au wewe ndugu una hela?
Usi. We. Sijasahau kitu.
Wewe ngoja. Tulia. Una hela ya kula leo?
Oh.
Unayo? Au acha tunakutumia, tulia. Na hata usijali maokoto yapo.
Ah, okay.
Tulia. Na sana kuwa na pesa. Tafuta hela. Kuokoka ndo nini na wewe?
Hapo bado kupangia tu 1000 toa sadaka.
Yule mkono anakucheka kibibilia kinywa kile ukichoma moto kinapeperuka. Tulia kwanza. 1 2 3 4 5 6. Mwanangu 60,000 haitutoshi.
Natosha.
Sasa je, natumia 3,000 mama kula buku jelo ya maharage na nyanyungu imeisha hiyo. Twenzetu tukanywa ulao.
Hapo sasa.
Hilo imeisha, twende kale unyabu wewe. Hilo limeisha. Auendi au? Au mpaka ufunge milango.
Taratibu.
Taratibu.
Kila.
Hani hauna.
Wacha.
La ya kuoa hiyo. Una hani. Una hani mwanangu. Vipi hapo? Wewe. Tunaenda au ndo tunaenda?
Ndo tunaenda, unafikiri tunarudi?
Ah, nikajua na wasiwasi. Hani wako hujampigia simu leo.
Hamna wewe. Namtandika makofi.
Ngoja leo niage. Halo, leo mama sirudi.
Safi safi kaka.
Sirudi kabisa. Leo sirudi, naenda kunywa. Wo.
Hatujagombana.
Sasa je, tumeshapiga hela hapa maokoto nini? Imeisha hiyo. Sasa bora utembei au unaogopa demu wako atakunyanyasa?
Nenda kwa pepo, tena papa lako pale.
Ila kweli mwanangu, nisikia jana bwana, jana kuna rafiki yangu nimesikia pale amekatwa kichwa. Sasa mwanangu, ngoja kichwa bwana unatafuta na style ya kutembelea.
Mimi leo unajua nitaendaje mle ndani.
Wewe mimi leo naenda pale hadi.
Wewe, umesikia wewe? Ikionekana hela leo.
Ah mwanangu kibabe kabisa afu smart.
Kubwa hapo.
Nimekuona sasa kabisa.
Naambia mama.
Mama, twende hivi ashangazi. Unajua pombe na supu inaenda.
Hakika.
Pombe, halo mhudumu, hebu tunaomba tuletee supu mbili, supu mbili. Malimao nini tunaona kumechachuka, leta supu nini nini nini. Yote tunayajua. Pilipili usisahau, leta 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 mama. Ah, yani njaa inauma kweli.
Yaani unatafuta hapo ndo nakwambia.
Wewe tulia wewe, leta vitu vya nani.
Tafuta ndo nakwambia.
Sasa ulikuwa wapi? Ndio la unakunywa alafu unaniambia eti nikaokoke. Mimi nitakushangaa.
Ah.
Ah, vitu vitamu hivyo achaga tu.
Itakuwa ajabu.
Kusema sijui nini.
Niache bata kama hizo wewe. Pilipili bado.
Mlokole anakuambia tu uokoke unaacha kunywa malimao na supu.
Nyama kama hizo ndo nakwambia.
Jambo utapata wapi? Utapata kwa Yesu.
Ndo nakwambia.
Kwa Yesu zinapatikana. Hebu achana na mimi kwanza. Hebu tunywe supu, mlokole mwenyewe wa mchongo. Usajili elfu.
Iruhusi kwa kula za kupepesuka.
Umeona?
Wewe utulaki.
Ila kweli mwanangu jana nasikia juzi nililewa soko yumba huko, yani kwa libo. Hapo naambia niokoke. Hapa hamna cha Mungu wala nini hapa starehe hizo mtu anazipata kwa Mungu. Shehe ni hapa ni kuchukua vitu vitamu hapo.
Kama hivi.
Haya ndio ya acha tu. Ah, vinanoga mwanangu, nimeweka kapilipili test test test.
Lage hivi unakunywa na pombe wewe nakubali.
Umeona? Alafu mwanangu hivi vitu bwana. Walisema pombe na supu vinaenda. Wewe unavyosema eti wewe nikaokoke hivi vitu sitakula.
Wenyewe
Wala pia sitakunywa.
lakini wote wanakunywa.
Ah, shwari. Karibu bwana.
Wale maskini wote wanakunywa pombe.
Ah, ndio hapo sasa.
Umeona? Walokole wote wametoboa, wamefika mbinguni, wamemjua Mungu.
Asijaona tu kila siku anavaa baba.
Au mbona na sio wanaume kama hizo?
Ya, wewe achana na sisi, wewe achana na sisi kwanza.
Vitu vitamu kama hivi utavipata. Huko ndo kuna raha kumbe. Udugu tuzidisha kidogo. Sorry lakini.
Ulaje?
Halo, tukitoka hapa pombe tena.
Hakika.
Na nyama zingine. Sasa je, vitu lost, afu unaanza kuniambia niokoke. Okoke ni kishenzi mwanangu. Afu ukoke kwa mambo ya kiboya. Hapa ni kula ujana, biashara imeisha.
Macho yanatoka utafikiri maglobe ya trekta.
Sasa bora globe ya trekta kuna mtumishi mmoja akakuta baba katika jina la Yesu amekauka mdomoni, kasaidia hata nimsaidie nimpe hata soda. Nikampa maji ya buku bwana, wacha aifurahie.
Sikia, asante.
Alafu nikasikia asante asante, nikasema kumbe mimi ndo nafaa.
Lakini huku umenuka majasho.
Nimenuka jasho nafikiri nimetoka kuoga nani huko la udai ndani huko. Wewe kula.
Usikii?
Kaka, bye jioni.
Tuheshimiane bwana.
Bye jioni.
Mungu wako huko kuna mchungaji wako.
Mimi nimesema Mungu kaka, nimsalimia tu habari ya jioni.
Nzuri.
Yaani ile somo nalifurahia sana. Kaka leo hujaenda kunywa pombe leo.
Mungu yote Mungu wetu tafute nyengo bwana.
Mungu anapenda sana watu kama nyinyi.
Sawa naelewa hata mwenyewe ananipenda. Hata mimi Mungu ananisikia unajua na mimi mwenyewe namuombaga Mungu mwenyewe na imani.
Yaani kaka leo
Habari zako za Mungu hizo.
kaka Mungu anapenda watu kama nyinyi.
Tuliaje?
Yesu. Kwa hiyo kakaangu mimi nikwambie tu kweli kwamba ile somo limenibariki sana.
Wewe umeokoka juzi.
Najua hata wewe.
Mchungaji wako ameokoka miaka kadhaa ameshinda kunishuhudia, mimi wewe ndio ushuhudie.
Lakini naye alisema pale kwamba mshahara wa dhambi ni mauti.
Nitaachaje mimi pombe kwa mfano? Mimi matumizi yangu hela.
Unaacha tu.
Sasa hela tutakuwa tunazipeleka.
Tunakula humu kaka matumizi mengine. Kuna matumizi mengine mazuri.
Yaani mpaka saa hizi mimi mke wangu mkubwa ni hela. Mungu bado Mungu mimi. Mimi mke wangu hela, vipi?
Na unakuta humo ndani mnaweza mkapigana lakini mkiingia kwa Yesu mnatulia.
Hela tunavyo ni kutibiwa ndio matumizi pia yamejaa kwa hela. Umeona?
Mani maisha yenu kidogo yawe mazuri.
Wewe hamna.
Mtumikieni Mungu.
Kuna mtumikie Mungu, mtumikie Mungu. Aliyetumikia Mungu akamwona Mungu na.
Ila sio hivyo kaka, lakini mimi nataka nikwambie tu mshahara wa dhambi ni mauti.
Hakuna.
Kwa hiyo dhambi yote unayoifanya lazima kuna mauti.
Haya mshahara wako nini? Wewe mshahara wako nini?
Unaweza kuwa una mshahara mtu akitenda mema, kuna mshahara wa uzima wa milele.
Kwa naacha mademu zangu hadi na nini?
Unaacha, afu ni uasherati ambao Mungu hapendi.
Umeanza kunipanda kichwa.
Kwa hizo ni dhambi. Nikwambie tu kaka, mshahara wa dhambi ni mauti. Dhambi yote unayoitenda, yapo malipo tayari utapata huko mbele.
Umeanza kunipanda kichwa.
Yapo malipo utayapata baada ya kutenda dhambi. Unaweza kutenda dhambi ukaifurahia kwa sasa, lakini kumbe mbele na madhara.
Mfano nani kwa mfano nani aliyekutana na mshahara wa dhambi mauti unaosema?
Kuna kwenye Biblia tunasoma kuna tajiri na Lazaro. Yule tajiri alikuwa anakula bata, anasa nyingi duniani, na Lazaro alikuwa ni mtenda mema. Tajiri alipokufa na Lazaro akafa. Tajiri alipokufa akaenda kwenye kuzimu,
Lazaro yuko wapi sasa hizi? Lazaro yuko.
ipo kifuani kwa Ibrahimu anakula raha.
Unajua kwanza Biblia hizo wameandika wazungu hizi. Marekani pale wanaandika Biblia. Safi kabisa anaandika. Hata mwenyewe ningekuwa na uwezo wa kuandika.
Hii Biblia imeletwa na Mungu.
Mtoto na Mungu wapi? Maandishi ameandika Mungu. Ushamwona Mungu ana kuna sitaki.
Sawa, ameandika wanadamu, lakini imetoka kwa Mungu kupitia kwa wanadamu ndio imeletwa kwetu.
Mungu hakuna sitaki.
Kwa hiyo kaka, ni dhambi yote unayoifanya.
Umenikosa.
Yaani dhambi ni kama sumu tamu. Unaweza kuwa unafanya leo dhambi unafurahia, unamwacha mke wako, unafanya dhambi unafurahia, lakini mbele huko ni sumu hiyo, mbele huko lazima itakuja kuletea mauti.
Hakuna. Hakuna. Si yani hapo ndo kwanza sikuelewi.
Unaweza kupata magonjwa kwenye uzinaa huko, kwenye ulevi mnaweza kupigana mkaleta ugomvi.
Haya mastaa kama hao Mungu wao kina nani eh? Unaona watu kama hao. Sababu nikija kuwa na maudevu nafuga maundevu kama na nini utaniambia nini?
Lakini
Eh?
sawa kaka, lakini dhambi yoyote unayoifanya, dhambi yoyote unayoifanya mbele na madhara.
Ameanza kutamani, kijana acha Mungu wewe. Toka hapa. Cheki udevu. Wewe achana na mambo hayo kijana.
Dhambi yote unayofanya mbele na madhara.
Acha mambo hayo, acha mambo hayo.
Leo unaweza kufurahia, lakini mbele utakutana na majuto.
Acha mambo hayo. Muona bwana.
Utakuja kuumia tu mbele.
Nyonga suti fulani hivi. Sasa hela wewe ukisema wapi utatumia wapi?
Utatumia, lakini sio kwa matumizi hayo.
Yaani hapo umenikosa, hapo umenikosa.
Yaani kaka, mpaka sasa hivi unakuta mafanikio mazuri huna.
Si mambo haya sana.
Lakini hela hizo unatumika sana sana kulewa.
Juzi tu kijana tumekulea wewe.
Lakini sio vizuri.
Yaani leo hii umekuwa mkubwa unaanza kuniambia Mungu Mungu. Mimi na haya
Lakini mimi nikwambie tu kweli, dhambi yoyote ina madhara. Utakuja kupokea mshahara wake.
labda Hussein nikizeka. Na hapo mpaka niminywe na ugonjwa labda hivi.
Mkumbukege Mungu akiwa wazee.
Hakuna.
Wazee wangapi wamekumbuka Mungu? Hamna anayemkumbuka Mungu akiwa mzee.
Mzee. Kanisani wanaenda wazee.
Kumbuke tu Mungu.
Mimi ni kijana wote mzima sasa ngoja kwanza. Wewe jamangu ngoja nimshtue kwanza jamangu tuendelee kwa leo tumiza hizi.
Mkumbuke Mungu ukiwa kijana.
Rudia saa 8 usiku hela tunatafuta tumetoka kumichoka tumeoga saa hizi haka. Tuna shida sasa hivi. Tuna shida sisi sasa. Hapa ni teke. Yes, mshike sana. Tutane saa 9. Usifunge mlango, wala kufunge mlango. Napasua mtu. Tena Mungu yako baadaye wala kunisikia. Nakupiga. Nikukute Mungu Mungu Mungu. Usifunge mlango sawa? Au kanisani mnaficha kiburi?
Hamna.
Changanya.
Toka kwanza. Toka. Shenzi. Yeah. Ya mwanamke. Shenzi kweli. Ndio kunaambia. Ona sasa tuna umeme tayari. Bora kufa tu. Yaani ukimwi kabisa. Na ukimwi mimi. Bora ningekukaga tu. Yaani ningekuwa lakini. Ningekokaga. Shenzi. Kwanza nicheki mchungaji. Kama inawezekana. Kwanza mchungaji naenda kutafuta.
Kwa kuchagua Vodacom. Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa.
Cheki sasa.
Tafadhali jaribu tena baadaye.
Siku ya kufa, siku ya kufa. Odi.
Karibu.
Asante, asante. Nisee nesi najisikia namna fulani ambayo si kawaida kwa sababu naanza nakoa sana. Mwili wenyewe unazidi kukimbia afu sielewi.
Unaumwaje umwaje na umeanza kuumwa lini? Toka lini?
Saizi ni kama wiki imeisha, lakini dalili mojawapo ni kuharisha, kukohoa sana, kuharisha, kupungua sana mwili, pia ngozi yenyewe inakuwa kama
Sasa hapa naona kama vile tupime kwanza, baada ya tupime na ukimwi.
sawa. Hakuna shida.
Gharama yake 6,000.
Okay, sawa.
Subiria majibu kaka.
Sawa.
Kaka, majibu yako tayari, upo tayari kuyapokea?
Naam. Tuko tayari kwa sababu haina namna.
Sawa. Katika haya magonjwa niliyokupima, hakuna ugonjwa hata mmoja ambayo imepatikana, lakini kuna ugonjwa tu mmoja ambao limekukuta. Pole sana. Umegundulika tayari una virusi. Umegundulika una virusi vya ukimwi.
Lakini hamjui yatakayotokea kesho. Uzima wenu ni nini? Maana nyinyi ni kama mvuke uonekanao kwa kitambo, kisha haupotea. Unasikia kijana? Maisha yako ni kama mvuke. Maisha yako kijana ni kama mvuke.
Kwa tunafanyaje?
Pole sana.
Tunafanyaje sasa?
Hapo inatakiwa nikuandikie dawa zipo.
Hivi hakuna dawa eti?
Natakiwa tukuandikie tarehe ya kurudi ili uje uanze matibabu yako ili tu afya yako iwe salama. Lakini usihofu sana. Kuna dawa utakupatia, utakuwa vizuri, afya yako itarudi kama zamani, hautadhoofika tena kama ilivyokuwa mwanzo. Sawa? Usikate tamaa wala usijutie kwa kitu ambacho kimetokea. Wewe kuwa free tu, afya yako itakuwa sawa. Kwa hiyo yani kikubwa tu zaidi, zingatia muda utakapopewa vidonge, zingatia muda wa kuvitumia na pia uzingatie na ile tarehe ambayo nimekwambia urudi uchukue hizo dozi. Sawa?
Sawa.
Uhuni na wanawake, nikamwambia wewe dogo, tutatembelea moja. Mimi masuala ya Mungu Mungu sitaki. Tena mchungaji wako amekusha upako wa kishetani huko, uanze kuletea mimi habari za kimungu za kutandika. Kwa sababu sijui nini.
Niache bata kama hizi wewe.
Oya. Vipi babu?
Wewe nenda.
Mbavu zako. Vipi?
Mshenzi toka hapa.
Ah, tulia kwanza baba, tulia tulia. Ah, tulia.
Mimi na wewe hapo ndo umenifanya tuliaje.
Ah, tulia. Ah, tulia. Shida nini kijana wetu? Basi tulia. Tulia, ngoja ngoja ngoja.
Umeniponza wewe.
Ah, ngoja ngoja.
Toka.
Ngoja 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 kusikiliza. Subiri. Kwani shida nini? Mbona umepoa mwanangu? Ah, subiri subiri. Shida nini? Mbona umepoa leo?
Wewe acha niache bwana.
Hebu subiri kwanza, shida nini? Hebu pole pole.
Na umeme.
Una umeme?
Ukimwi.
Una ukimwi? Umeupataje mzee?
Huko huko tunakopitaga pitaga hapo ndio umekuwa mshauri wangu mkubwa wewe.
Kwenye ushauri wa ukimwi hapo ndio zipo. Hebu ngoja kwanza. Kwa hiyo ushauri daktari anasemaje?
Wewe ndio umenisababisha, wewe ndio na ukimwi tayari.
Daktari anasemaje? Daktari anasemaje? Yaani umeenda huko umepata majibu gani mpaka saa hizi?
Kilichobaki ni kufa, kwani kuna dawa?
Kufa.
Dawa ya kupoza poza tu labda ile.
Ya kupoza poza. Kwa hiyo hapo ushauri
Ila sharti ni kufa. Kwa kufanyaje?
wewe niambia ushauri wa daktari amesemaje? Hujaniambia.
Wewe subiri na wewe upate na wewe kipande chako nyumbani. Baadaye.
Kwa hiyo mwanangu tumeisha hivi. Kwa hiyo nijage nyumbani au? Wanawake wabaya mwanangu. Kwa hiyo mwanangu ana umeme au sio? Ana ukimwi mwanangu. Lakini siamini. Huyu anakuwa amepigana huyu na demu wake. Nitamwendea baadaye. Lakini pole. Nitamwendea baadaye. Nitamwendea baadaye.
Yeah. Dhambi, dhambi, dhambi imekufufurusania jikufundile, maana unasema nani aokokawe mjinga pori nkafu bububo. Ona dunia ilivyokugeuka sasa. Watene kimoge, cheza na mchungaji wako, cheza na dini yako. Ukichezea dhambi umechezea moto. Ona ulivyonyonyoka nywele sasa. Ona ulivyobugia mavidonge kila siku. Ulisema nitaokoka kwanza,
Ndugu yangu, mimi kesho asubuhi naondoka. Kwa cha msingi hapo zingatia tu dawa hapo, maana huo ndo uhai ndugu yangu.
na sasa dhambi imekuseti. Ulisema ngoja nipange mipango, na sasa dhambi imekupanga. Umebaki kulaumu uliotusema ni wajinga, eti hawana upendo, hawanijali, hawaoni mateso nilionayo. Kila mtu anavuna alichopanda, na wewe hayo ndiyo mavuno yako. Usilaumu wengine, umejisababishia mwenyewe. Ujanja wako ndiyo mateso yako, usela wako ndiyo kilio chako. Sasa umegeuza.
Hodi jamani.
Karibu.
Asante. Za asubuhi. Kwema.
Salama. Kwema.
Kabisa. Vipi ndugu yangu, yupo mbona?
Huyo ndugu yako yupo, ila mpaka siku hizi anachelewa sana kuamka, mpaka jua liwe kali sana.
Ndo anatoka na kaa.
Ndo anaotea juu.
Okay, sasa wewe naomba niulize vipi yale maelekezo ya daktari aliyopewa kule anayazingatia vizuri kweli? Dawa nini anazingatia?
Haya, anazingatia.
Anazingatia.
Hata mjomba wake alimpatia dawa anakunywa vizuri yeye.
Jana hiyo au leo? Okay, basi naomba ngoja nimuone ndani kama yupo.
Sawa.
Asanteni.
Yupo haya.
Oya. Gidi. Hodi. Hodi. Gidi. Oya. Mbona funguo? Mbona funguo ana shida gani huyu? Jamaa. Vipi bwana? Unaona umelala hapo, unaona unasalimia ndugu zako jirani, unaona sawa umelala. Una shida gani? Vipi dawa umekunywa? Mbona amki, ana shida gani? Oya. Oya. Hawa majirani. Jamaa sijui amekufa, sijui amekufa. Mbona kimya?
We acha utani, wakati wewe anachelewa kuamka, lakini aje leo.
Njoni kwanza ndani mtuone kwanza. Mbona kama sielewi elewi. Mwangalieni. Hata mimi naota.
Sio unaona kabisa amekauka mdomoni. Mbona?
Mbona anachelewaga kuamka? Itakuwa tu ni hali ya leo.
Ameenda na maji.
Yeye jamaa.
Hapo hamna kitu.
Jamaa ndo amekufa kweli au mimi nadhani? Jamani amekufa. Ana rafiki yake mlokole yule. Vipi hajarudi kwenye kongamano? Maana niliambiwa mimi kwenye kongamano.
Hamna, hajarudi.
Hajarudi bado.
Hajarudi.
Walisema anakaa sijui wiki moja ndo atakuwa amerudi.
Sasa hizi taarifa zitamfikiaje jamani? Mbona mwenzetu amekufa? Rafiki yake huyu.
Jamani.
Alafu nilikuwa nakunywa naye safi. Sasa ndo tayari hivi.
Sasa yule ndugu yako tutampataje pataje namba yake ya simu?
Namba yake ya simu mimi sina. Ehe, vipi? Hana majirani wengine.
Mimi nahisi labda mchungaji wake yule.
Alikuja kumwombea.
Ndo atakuwa na namba yake.
Alikuja kumwombea yule.
Aha, ila kweli. Wasikuza ambaye tunabishana nje pale. Basi haina shida.
Labda tuende tukaombe msaada kwa yule, tumpigie ndugu yake ili aweze kuja kumuona.
Asante kaka. Nini mtumishi?
Simu amepiga mchungaji.
Pastor.
Halo. Baba, tunamshukuru Mungu sana sana. Tumefika salama ese. Hamna chochote kilichotokea njiani, tumefika tu salama. Tupo hapa njiani tunakaribia kufika nyumbani. Baba. Sawa. Sawa. Amen. Usema unarudi kesho baba? Sawa basi, Mungu akutangulie sana. Sawa. Sawa.
Amepiga pastor.
Alikuwa amepiga mchungaji hapa. Anatuulizia kwamba tumefika. Nilikuwa namwambia
Kwa salama. Sasa na yeye kuna tukio anamuulizia kwa mtumishi, namshukuru Mungu tumefika salama.
nashukuru.
Mtumishi, ubarikiwe sana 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 sana.
Abarikiwe nawe pia mtumishi kwa kongamano.
Ubarikiwe sana mtumishi.
Namshukuru Mungu tumefika salama.
Tunamshukuru Mungu sana sana, sio kidogo. Haya mtumishi, tutakutana basi kesho kwenye maombi saa 11.
Namshukuru Mungu sana. Karibu tukutane kwenye ibada.
Haya mtumishi, haya.
Mtumishi, nimesahau nguo zangu kwenye begi lako ese.
Kabla mimi mwenyewe nimeshasahau.
Hata mimi nilikuwa nimeshasahau.
Kuna nguo zako
Nimefika tu nyumbani ese.
nimeshasahau mtumishi.
Ngoja nitoe kwanza nguo hapo.
Hapo sawa mtu wa Mungu. Tutoe kwanza nguo hapo.
Sio amelala.
Tutakuwa mbele.
Pombe hizo atakuwa amelala. Sasa. Nimechoka balaa hapa. Namshukuru Mungu ese Bwana.
Hizo nguo ngoja tuziweke hapa.
Hizo nguo zangu bwana ziweke hapa.
Hizo nguo zako niziweke hapa.
Namshukuru Mungu ese.
Sana sana, sio kidogo.
Kaka ameupiga hapa. Inawezekana alikunywa sana tungi jana. Kalala maucha.
Kaka anakunywa?
We kaka. We kaka. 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 We kamanda. Mbona kaka kama hapo?
Nini mtu wa Mungu?
We kaka. Kaka. Mbona amepoa kamanda hapo, mapigo ya moyo hayapigi.
Wewe mtu wa Mungu. Acha utani.
Kaka alikuwa anaumwa ninavyoondoka.
Unataka kusema amekufa?
Amekufa, angalia amepoa.
Hamna mtu wa Mungu.
Mapigo ya moyo yatadunia.
Wewe mtu wa Mungu.
Mapigo ya moyo ya dunia. Kaka. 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 Kaka.
Moja rafiki yako aisee. Kaka alikuwa anajifanya haelewi, ninapomwambia maneno ya Mungu anisikii. Ila mshahara ni mmoja, baada ya kufa mwanadamu kinachofuata ni hukumu. Sisi hatuwezi kumsaidia kwa chochote, ila kinachofuata ni hukumu. Kaka ndo amekufa kaka kabisa.
Amekufa mtumishi, amekufa.
JEHANAM ni mbaya, JEHANAM ni moto, JEHANAM ni mateso. JEHANAM ni mbaya, JEHANAM ni moto, JEHANAM ni mateso. JEHANAM ni mbaya mwe, JEHANAM ni mbaya, JEHANAM ni moto, JEHANAM ni mateso.
Sababu neno la Mungu linasema mshukuruni Mungu kwa kila jambo. Japo ni vigumu sana kushukuru pale tunapokutwa na mabaya. Lakini jambo la kusikitisha ni kwamba ndugu yetu ameondoka ondokaje? Kwa sababu swala la kufa si ajabu. Kila mtu atakufa duniani, hakuna mtu atakayeishi milele. Lakini shida sana pale ambapo mtu anakuwa amekufa hajampokea Yesu. Na kama ambavyo tunajua ndugu yetu tulikuwa tukimshuhudia habari njema za Kristo anakataa. Anakataa. Na vijana wengi huwa wanaamini kwamba kufa mpaka wazeeke, lakini si ukweli. Watu wanakufa kwa ajali, watu wanakufa bado wakiwa vijana. Kama mnavyokumbuka maneno siku zote nimekuambia, uzuri uchukua hatua mapema ukaamua kuokoka. Lakini kabla sijaendelea nisome tu andiko hili moja katika Ibrania sura ya 9 mstari wa 27. Neno la Mungu linasema, na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja na baada ya kufa ni hukumu, kadhalika Kristo naye akisha kutolewa sadaka mara moja azichukua dhambi za watu wengi, atatokea mara ya pili pasipo dhambi kwa hao wamtazamiao kwa wokovu. Maana yake nini? Tumesoma andiko la Ibrania 9:27, anasema wanadamu wamewekewa kufa mara moja, baada ya kufa ni hukumu. Kitu cha kusikitisha sana hapa ni kwamba ndugu yetu amekufa. Kwanza amekufa bado kijana. Jambo la pili, amekufa akiwa na dhambi. Ameenda motoni. Umeona hiyo shida? Ndio hicho kinacholeta shida sana. Tusipomcha Mungu tukiwa bado hai, ukifa ukiwa na dhambi unaenda jehanamu ya moto. Ni kweli msibani kule watu wanasifarijiana kwamba amelala, ameenda kwenye nyumba yake ya milele, alazwe mahali pema peponi, lakini ukweli halisia kabisa ni kwamba mtu akifa katika dhambi anaenda jehanamu ya moto, anaenda kuungua milele. Lakini sasa haya maneno na haya matukio kama haya yanafanya sisi tuliobaki tuendelee kukaza bidii ili Kristo ajapo atukute tukiwa bado katika tumaini la wokovu. Mimi ni wasihi vijana wenzangu, tumetoka kwenye kongamano, tumshukuru Mungu tumerudi salama, lakini hebu tuendelee kupiga bidii kumtafuta Mungu na kusimama na wokovu. Tushike sana kila ambacho tuko nacho. Ni kweli dunia inatamanisha, ina vitu vingi vinavyovutia, ina vitu vingi. Wapo wengi wanakatisha tamaa, vitu vingi huko nje kuviangalia, vitu vingi sana, vingi vingi vya kuvutia. Watu wametingwa na dunia, lakini sisi hebu tubaki na Mungu. Tubaki na Mungu. Tunajifunza kupitia ndugu yetu aliyeondoka. Angekuwa ameokoka, laiti angekuwa ameokoka, angekuwa salama, kwa sababu sio siri, ni kweli sisi ambaye ni watu wa karibu tunajua kwamba alikuwa anaumwa. Sasa kuumwa kwake, ugonjwa wake sio mpango wa Mungu. Ugonjwa aliopata ni kwa sababu ya kuzini, amepata ukimwi, mwisho wa siku ameondoka bado kijana. Kwa hiyo nimalize kwamba watu wa Mungu tumshike Mungu kwa kuwa Kristo atakuja. Hata kama hatakuja mapema, lakini tufe katika tumaini la wokovu. Tusijichanganye na dunia. Vijana wangu, msimame na Mungu. Simameni na Mungu.
Endeleeni kumtumikia Mungu kwa bidii kubwa, hata kama watu watawavunja moyo, watawacheka, watawadharau na kuona hamna maana, lakini jueni jambo moja, ukiishi maisha ya dhambi, ukifa katika dhambi, unaenda motoni. Mimi yangu nimekuja niwafariji kwa hayo. Tumeshamaliza msiba wa kumsindikiza ndugu yetu, lakini sisi tunaobaki tujifunze hata katika msiba, tutafute Mungu kwa bidii, kwa sababu kufa sio mpaka uzeeke, hata vijana wanakufa tu. Mimi ujumbe wangu ni huo, tuushike sana huo. Kufa sio mpaka wazee ndo, yani kufa sio mpaka uzeeni ndo utakufa. Hata vijana wadogo wanakufa tu, iwe kwa ajali, iwe kwa magonjwa kama ndugu yetu alivyokufa, iwe kwa namna yoyote ile, watu wanakufa tu, sio mpaka wazeeke. Alikashifu sana neno la Mungu, na kilichomponza yule rafiki yake, yule rafiki yake ndio alikuwa anamhamasisha, wanaenda kwenye mabaa, wanalewa pombe. Ni hayo makundi, ndio maana nilikuwa nawakataza msipende makundi makundi. Kwa nini? Makundi yanaweza kukuponza, mkajifariji katika dhambi, mwisho wa siku mkaangamiza nafsi zenu. Mimi niseme nimefika mwisho wa maneno yangu, ndo hayo. Nadhani tuendelee kumtafuta Mungu, lakini pia Mungu wa faraja aendelee kukufariji ndugu yangu Fredi, Mungu aendelee kufariji, lakini pia bado safari yako ya wokovu bado ni mchanga, lakini imani najua ataendelea kukutembelea na kuendelea kukujenga zaidi na zaidi, kuwa karibu na wewe, ili angalau Mungu aendelee kuwa faraja yako kubwa sana kwa kuondokewa na kaka yako mpendwa. Basi Mungu awabariki, niseme niwatakie jioni njema. Amina, asante. Amina. Pole sana. Pole sana. Amina.
ശക്തിയോടും മഹത്വത്തോടും കൂടെ മനുഷ്യപുത്രൻ വാനമേഘങ്ങളിൽ വരും.